Kama utakuwa umetembelea kwenye mitandao ya kijamii, hope utakuwa umekutana na hii issue ambayo inamuhusu mshindi au mtu ambaye aliwahi kushiriki kwenye BSS mwaka 2009 ambaye anafahamika kama Pascal Cassian, kuhusiana na hali yake ya ugonjwa, na wapo baadhi ya watu walikuwa wanajitokeza kuzungumzia, wengine wakijitokeza kumsaidia, lakini moja ya mtu ambaye alikuwepo karibu nao ama anafahamu toka kabla haijaje huko kwenye mitandao ni pamoja na Madam Flora ambaye tuko naye kwenye exclusive interview. Atatufahamisha ikoje hali yake, lakini pia kuhusiana na mengine mengi ambayo hatuyajui kuhusiana na mgonjwa, kipi anakihitaji ili aweze kukamilishiwa na kuweza kupata matibabu na akarejea kama alivyokuwa awali. Karibu sana kuipokea exclusive interview, tuko na Madam Flora. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko vizuri mtumishi?
Niko vizuri sana.
Hongera kwanza, hii mara ya mwisho nakumbuka ulikuwa kwenye masuala ya uzazi.
Yes, nashukuru sana.
Umemaliza?
Tumeshalimaliza, Mungu ni mwema.
Binti yetu yuko vizuri.
Jambo kabisa.
Okay, sawa. Tuzungumzie hili kubwa la mgonjwa ambaye ni Pascal. Wewe na Pascal uhusiano wenu ukoje, ama kumsaidia kwako Pascal kumehusikaje?
Kwa kweli ambacho naweza nikasema ni kwamba Pascal ni mwimbaji kama mimi, ni mwimbaji wa Injili na ni mtu ambaye tumetoka wote mji mmoja Mwanza. Kwa hiyo na kutokana na tatizo ambalo alikuwa nalo, mtu yoyote angeweza kuguswa, haijalishi kwamba yukoje kwangu, lakini niliguswa kutokana na tatizo ambalo analo. Baada ya kupata ajali alipitia changamoto nyingi sana, kwa sababu ajali alipata mwaka jana, ilikuwa nafikiri mwezi wa 10. Aliumia sana jamaa, sana, alivunjika mguu, nyonga ilitoka sehemu yake, kibofu cha mkojo kilipasuka. Yani kwa kweli ana hali ambayo sio nzuri. Na tukaamua kushirikiana na watu wengine ambao kwa wakimsaidia kama ndugu yetu Amani Mwaipaja ambaye ndo alikuwa kama Bennett naye, yani kwa kipindi kirefu sana. Tukaamua kuwasaidia kwa ajili ya kutafuta watu ambao wanaweza wakamsaidia, kumfadhili, kumchangia, kwa sababu hata kiuchumi tu kwa hali ya kawaida kifamilia mambo yalikuwa ni magumu sana. Kwa hiyo tukaanza kuwatangazia watu ambao wanaweza waweze kumchangia, tukamfungulia akaunti ya benki, kwa pesa nyingi zilikuwa zinapelekwa benki. Tunashukuru Mungu kwa sababu ndugu yetu Mheshimiwa Makonda aliliona hilo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu baada ya kuliona hilo alichukua maamuzi ya kumsaidia Pascal Cassian. Na hivi tunavyozungumza Pascal Cassian sasa hivi yuko Muhimbili akiendelea na vipimo kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyotoa maagizo ya kwamba afikishwe Muhimbili kwa ajili ya vipimo, alafu kama itaonekana kwamba Muhimbili hawawezi, yeye atafanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba Pascal Cassian anapata matibabu na anakuwa salama, jambo ambalo ni jambo jema. Kwa kweli tunampongeza sana na tunashukuru sana, tunaendelea kumwombea sana kwa kweli. Na zaidi tunashukuru hospitali ya Muhimbili kwa sababu jana tulipomfikisha pale hospitali alipata mapokezi mazuri sana. Na mpaka tunaondoka alikuwa anaendelea kufanyiwa vipimo, huduma zinaendelea kama kawaida, lakini kwa kweli anahudumiwa vizuri sana. Yes, kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli. Yani mimi namshukuru mkuu wa mkoa sana sana, lakini pia nashukuru jeshi la polisi kwa sababu ya usalama. Yani tuna imani kwamba Pascal yuko sehemu salama na jeshi la polisi nafanya kazi yake vizuri. Kwa kweli Mungu awabariki sana, lakini zaidi mkuu wa mkoa kwa kweli Mungu ambariki sana, maana yule jamaa ameteseka sana sana na tumehangaika sana sana kwa muda, nani amsaidie?
Na ndani ya muda gani, yani wewe ulianza rasmi kuingiza msaada wako ndani ya muda gani kwa kumpigania ili watu waweze kumchangia?
Kwa kweli tuna muda sasa. Mara tu baada ya kupata ajali tulianza kufanya michango hiyo na tumemchangia sana, lakini baadaye paka kama pametulia kidogo na watu wakafikiri kwamba Pascal Cassian yuko salama sasa, lakini kumbe alikuwa anaendelea na situation ile ile, kwa kuwa tayari alikuwa ametolewa Muhimbili na kurudishwa nyumbani. Kwa hiyo baadaye nafikiri kama ilikuwa ni wiki iliyopita, baada ya hali yake kuwa tena imebadilika sana, akatutaarifu, jamani dada, hali yangu ni 1 2 3. Tukashangaa tena, tukafikiri kwamba mambo yalikuwa yanaendelea, kusema hapana, hali yangu imebadilika ghafla. Kwa hiyo tukaungana na ndugu yetu Mwaipaja ambaye ndio alikuwa anamhudumia kwa kipindi kirefu sana. Tukasema tunafanyaje, tuombe Watanzania wamsaidie. Kwa hiyo tukatangaza kwenye social media na watu wakajitokeza, kwa kweli ni wengi ambao walijitokeza kumsaidia, walikuwa wanamtumia pesa, wanazungumza naye, wanaenda nyumbani kina Sister Fei. Mungu awabariki sana kwa kweli. Ya Mrisho Mpoto pia alifika. Kwa kweli Mungu awabariki wote ambao wamesababisha mpaka leo Pascal anaendelea na matibabu na anaendelea salama, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba kwa maombi ya Watanzania yameweza kumfikisha Pascal hapo alipo leo.
Sawa, na labda ilikuwa inaelezwa tatizo kubwa ni lipi, yani ambalo huenda hilo likitatuliwa atakaa sawa, maybe labda akienda kufanyiwa upasuaji wa hivi na hivi itakuwa sawa.
Kibofu kinasumbua sana kwa sababu hapo alipo anatembea na mpira ametobolewa, kwa hiyo ule mpira wa mkojo ule kwa miezi yote kwanza amepata ajali ndo maisha yake mpaka leo. Kwa hiyo kama mtu hajawahi kuumwa kibofu hawezi akajua maumivu ya kibofu, lakini maumivu ni makali sana. Na hapo hapo tayari pamoja na kibofu ana chuma ameshawekewa tayari kwenye paja. Maana paja lilipasuka, mfupa kwenye paja. Kwa hiyo ana chuma kiko kwenye paja amewekewa, lakini pia ile nyonga ambayo ilitoka na yenyewe. Yaani bado tuko kwenye hali ya maumivu makali sana sana.
Sawa, na kwa toka mmempeleka jana madaktari wa hapa wanamuonaje au bado hawajatoa majibu?
Kwa kweli bado wanaendelea na vipimo. Maana vipimo ni vingi, sio kwamba alikuwa anafanyia kipimo kimoja, hapana. Vipimo ni vingi. Kwa hiyo jana walimfanyia baadhi ya vipimo na vingine vinafanyika leo, na kwa sababu hili swala tayari lipo kwenye mikono ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda, kwa hiyo na sisi tuendelea kumshukuru tu na tumeliacha kwenye mikono yake, kwa sababu tuna imani kabisa kwamba liko kwenye mikono salama.
Mkuu alivyotangaza atampa msaada au kesho afike Muhimbili, na mimi hadi dakika mwisho nilikuwa nawasiliana na wewe, uliniambia unampeleka Muhimbili, huenda tungepata nafasi ya kuzungumza naye pale. Yaliibuka mtandaoni, sijui mara mmemtorosha mgonjwa na nini. Ungeweza kuweka hilo sawa ili kwa mtu mwingine ambaye alipata picha ya tofauti aweze kuelewa ilikuwaje mpaka mkanganyiko huo ukatokea.
Jambo ambalo naweza nikalisema, unajua kwa kuwa taarifa ilitoka kwenye mtandao, tulifuatisha namna ambavyo mheshimiwa alitoa agizo saa 5 awe Muhimbili. Yes, kwa hiyo na sisi tulichokifanya ile asubuhi mida ya saa 2 tukaenda kumchukua Pascal, manake kutoka kwangu kwenda kwa Pascal ni mbali sana. Kwa hiyo tukapanga tukutane sehemu, tumpeleke Muhimbili kutokana na agizo la mheshimiwa, na ndicho ambacho tulikifanya. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba kulikuwa kuna, sijui niseme Kiswahili kizuri ni kipi, miscommunication, yani kupishana kwa mawasiliano. Hatukuwa na taarifa kwamba labda kuna usafiri mwingine ambao utakwenda kumchukua Mrisho. Na kwa kuwa sisi muda mwingi tulikuwa naye, tujua kabisa kwamba ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba anafika Muhimbili ili aweze kupata matibabu, kwa sababu ndicho ambacho tulikuwa tunakipigia kelele kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulijitahidi sana kufanya kila ambalo linawezekana ili kwamba awahi hospitali. Na tunashukuru Mungu, sema wakati sasa tumeshamchukua, amini wamemchukua, tunakuja kukutana naye, walipishana tena gari nyingine ambayo ilikuwa inakwenda kumchukua.
Gari ambayo walipata maagizo kutoka kwa mkuu.
Kwamba kwenda kumchukua. Sasa hatuelewi hilo, lakini walipishana na gari ambayo ilikuwa inakwenda tena kumchukua pale. Kwa hiyo ikawa kwamba mbona Pascal hayupo? Ameenda wapi? Imekuwaje? Sijui umeelewa. Alafu mawasiliano yakawa kama vile hakuna mawasiliano. Tunafanyaje? Lakini na sisi tulikuwa tuna mawasiliano kwamba kuna usafiri ambao utakwenda kumchukua Pascal. Kwa hiyo kukawa kuna hiyo hali kwamba inakuwaje? Kuna nini kimetokea na nini hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kitu kikishafika kwenye mtandao kila mmoja anaweza akakizungumza ambavyo yeye mwenyewe anataka kukizungumza. Lakini kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba Pascal yuko sehemu salama. Yuko Muhimbili, na kila kitu kiko sawa. Huduma zote za vipimo zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo Watanzania wasiendelee kuamini habari ambazo ni za uzushi uzushi za mitandaoni. Cha msingi ni kwamba kile ambacho tulikuwa tunakipigia kelele kwamba Pascal apate matibabu ili aweze kuwa salama ndicho ambacho kinafanyika sasa hivi kwa agizo la mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tuna imani na mkuu wa mkoa kwa kweli.
Okay.
Tuendelee kumuombea tu.
Sawa, mimi nikushukuru sana na wewe Mungu akubariki kwa moyo wako huo pamoja na wengine ambao walijitolea.
Amina, Mungu ni mwema.
Tumezungumza na Madam Flora na ameielezea hali ya Pascal na kile ambacho kilikuwa kikiendelea mtandaoni, mkanganyiko kuhusu yeye kumtorosha, kuhusu yeye namna ya kumsaidia na mengineo mengi. Tumeambiwa hali yake kwa sasa na jambo tumeshaambiwa mkuu wa mkoa amelishikilia. Kwa ameona namna gani anaweza akamsaidia mpaka pale ambapo ataweza kukaa sawa na kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Kwa kingine ambacho kitahitajika, tutarudi kwako, tutaweza kushare na wewe, tutakushirikisha wewe mtazamaji, wewe shabiki wa Pascal, wewe mpenzi wa muziki wa dini na muziki wa Bongo Flava na burudani yote kiujumla ndani ya nchi yetu ya Kitanzania. Asante sana kwa time yako. Mimi ninazungumza naitwa Vido, nyuma ya kamera anaitwa Edwin TZA. Salute.